Wakihesabu tuna, wakileta ujauri tunaleta, wakienda mbele tunaenda, tutaonana na wao huko wakati huo.
Na unajua wewe Kindiki, wewe tulikuambia mambo ya wazee, wewe wachana naye. Wewe vita yako tulikubaliana, watu ya kupigana nao ni huyu mama anaitwa Wanjiku Muhia, uko unajibizana na yeye, mtaelewana kwa sauti.
Unazunguka hapa ukiniita sijui Soprano, sijui Kasongo, sijui Soprano. Ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you. Waendelea na hiyo kiherehere. Mimi nitakuvua nguo.
Fred Matiang` has unleashed his lethal political side by giving a showdown to those who belong to the broad-based government by telling them if they think they will have it easy by just claiming they are going to steal vote size, ask them, where will you be stealing these votes while we are at? As you do the same, then respect the law and we respect the law, because the law should not be favoring one side. Let us watch this side of Fred Matiang`i.
Candidate wao huko ndio wa mwisho, candidate wao hapa ndio wa mwisho. Sasa kuonga ndio itawasaidia. Alafu wameanza kujigamba hapa eti wataiba, watafanya namna gani? Tutakuwa wapi wakiiba? Mtakubali hiyo maneno? Hapana, tutaamuka asubuhi na hawa nataka kuwaambia wasikie hivi. Sisi ni watu tunapenda amani. We do not like to be provoked and we want to respect the law na to respect democracy. Tutapiga kura na tutakuwa kwa amani. Only if that is how they are going to behave. Heshimu sheria, sheria haiwezi kuwa inaheshimiwa na sisi watu wa opposition, lakini wa serikali hawana haja na kuheshimu sheria. Sheria ni yetu sisi wote, na sisi wote tunahitajika kuheshimu sheria. Kwa hivyo wale wa serikali waheshimu sheria na sisi tutaheshimu sheria. Kama sasa ni kuleta ujuaji wanataka kuleta hapa, hata sisi tutafanya nini? Namna hiyo, kwa sababu tutakuwa hapo wakihesabu tuna, wakileta ujauri tunaleta, wakienda mbele tunaenda, tutaonana na wao huko wakati huo.
On the other hand, the Deputy President, Kithure Kindiki, has said that he's going to deal decisively with Rigathi Gachagua. This is a reply to what Gachagua has been showing them in Mbeere North, and the best reply is by threatening Rigathi Gachagua, even reminding him about how Ocampo used to take Ruto and Uhuru Kenyatta so fast, and he was dealt with. Is it a threat that Kindiki is giving to Rigathi Gachagua? Let us watch this clip and get a glimpse of what he might mean.
Wewe mtu ya mitego. Mimi unazunguka hapa ukiniita sijui Soprano, sijui Kasongo, sijui Soprano. Ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you. Waendelea na hiyo kiherehere. Mimi nitakuvua nguo. Kuna mzungu alikuja hapa anaitwa Ocampo. Akashika Uhuru Kenyatta, akashika William Ruto akampeleka Hague. Alikuwa na kimbelembele kama hiyo yako. Nitakunyoa na mwosho mmoja. Nitakuosha na mwosho mmoja. Haya. Ni noma si noma. Aende asiende. Aende asiende. Mimi nasikia anakuja hapa saa 8. Kuja uombe kura ya Karish bwana, wachana na mimi. Wachana na mimi my friend. Hapa ni nyumbani. Na wewe ni mtu mdogo kwa siasa. You are a small timer.
Just immediately as Kindiki left, John Methu, the senator for Nyandarua, decided to give Kindiki a taste of his own medicine by telling him, you see, you are not supposed to argue where men are. You should find people of your caliber. I mean, with regards to the voice, you should be finding women to argue with, not men. Not my words, but Senator Methu's words.
Harambee! Hapana. Si nyinyi mmeambiwa mimi nimetoka safari. Nataka mseme one time kubwa. Kama William Ruto anakunywa chai, asikie inaonja mwarobaini. Harambee! Harambee! Kavengero harambee!
Aende asiende? Aende asiende? Kiathe? Kiathe? Hii mtu alikuwa hapa asubuhi anaitwa Soprano, sijui Kisiki ama sijui kitu gani. Anaitwa sijui Kisiki ama sijui anaitwa kitu gani. Anaitwa Sofia ama sijui anaitwa kitu gani. Na unajua wewe Kindiki, wewe tulikuambia mambo ya wazee, wewe wachana naye. Wewe vita yako tulikubaliana, watu ya kupigana nao ni huyu mama anaitwa Wanjiku Muhia, uko unajibizana na yeye, mtaelewana kwa sauti. Sasa huyu Kindiki alikuja hapa anasema ati sisi tukikuja kwa mkutano hatusemi candidate yetu atawafanyia nini. Mimi nataka niwaulize, huyu Karish alikuwa MCA wa Muminji tamu ya kwanza, niguo kana tiguo, akafanya kazi, watu wakampromote, wakampatia tamu nyingine, niguo kana tiguo. Kutokea hapo akafanya tamu ya pili huko Muminji, akafanya kazi vizuri, akapromotiwa tena, niguo kana tiguo. Sasa wewe Kindiki, wewe ukiulizwa candidate yako atafanya nini? Hii madhende yako unasema tuchague, amewahi kuwa chifu mahali fulani? Amewahi kuenda mahali fulani? Hata amewahi ambiwa kanisa yao hesabu sadaka? Na unataka tumpatie kura tutoe wapi? Hapa iko kura ile mtu anaitwa Madhende kweli? Inaweza kupatikana hapa? Na wewe Kindiki wewe. Sasa wewe, huyu Karish amechaguliwa na watu. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe. Wewe amechaguliwa na nani? Aende asiende? Wewe kwa mkutano ya viongozi, wewe unafaa kuongea baada ya Karish. Karish amepigwa kura, JB amepigwa kura. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Tunataka tukueleze. Na mwisho kabisa, iko mtu mwingine hapa yenu anaitwa Karinda, ati alisema kwa sababu yeye ni chairman ya UDA lazima mchague chama yao ya UDA. Hasa wewe Karinda, Karinda hata wewe ni mkumbavu. Mimi nataka nikuulize, maiti hata akifungwa tai, hiyo tai inasaidia nani? Chama ambayo imekufa hata ukiwa chairman inakusaidia nini? Waende wasiende? Wacha nione kura ya Karish hapa, kura ya Karish hapa, kura ya Karish hapa. Mheshimiwa JB Muturi, mimi wakati nimekuja leo, kwa sababu nimefika hapa, mimi siendi nyumbani. Mimi nakaa hapa na nyinyi mpaka 27, mpaka 28, mpaka 29. Lakini iko aibu moja ni lazima mlitolee. Mimi siwezi kwenda kulala kwa hoteli kama Geoffrey Ruku. Ati saa 12 anapiga pigiwa mlango, amuka tutoe mashuka. Hapana. Hapana, lazima mnitafutie mahali ya kulala. Mtanitafutia mahali ya kulala. Mtanitafutia mahali ya kulala. Na mimi niko hapa mpaka tarehe 27. Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutamfukuza. Tutamfukuza. Kasongo. Kasongo. Sasa wewe umekuwa hapa kiongozi. Wewe unasema ati umekuwa kiongozi hapa. Umekuwa sijui umepatiwa kiti ile yenye uliibia mtu mwingine. Sasa kama umekuwa kiongozi mwaka moja, baada ya mwaka moja saa hii ndio umekumbuka Wambere. Na ile zawadi umekuja nayo kwa Wambere, umetafuta ile kitu unaweza waletea Wambere, umeletea Madhende. Hata kama ni madharau wewe Kindiki, ulitafuta kitu unaweza leta hapa ukaleta Madhende. Waende wasiende? Aende asiende? Wewe, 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 wewe na hiyo kalinda yako. Wewe na hiyo kalinda yako. Mambo yao ni kufinish. Mambo yao ni kufinish. Hata bibi yangu nimemwambia kama ananihitaji kwa sababu ya shughuli yoyote akuje hapa tumaliziane hapa. Niko kana tiguo. Kavengera oye! Kavengera oye! Kwa hivyo nyinyi mkiona mtu ya ndevu, mtu ya nywele mingi, mnajua mimi niko hapa mpaka tufanye nini? Mpaka tufanye nini? Mpaka tufanye nini? Asanteni sana, Mwathani amurathime.
Well, that's it for today. What's your take? Give me your comment in the Comment section below. If you love content of this nature and you're watching from my YouTube channel, kindly subscribe and press the notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.